Na mtazamaji wa Nyanga Sports TV, ni kukaribisha katika kiwanja cha Kiembe Samaki ambapo ndio hivyo leo umekuwa ule mwanzo wa COCO SPORTS NDONDO Cup mwaka 2020, ambapo leo mchezo wa kwanza ulichezwa majira haya ya saa 10 za jioni, mchezo ambao uliwahusisha Jobless dhidi ya BEKA Combine. Mchezo huu umemalizika kwa Jobless kuwa nyumbani na kuweza kushinda bao 1-0. Nikukumbusha kuwa ligi hii inakuwa inazingatia ile sheria ya nyumbani na ugenini, maana yake watakuwa wanarejea na mara mbili, na leo ni nyumbani kwa Jobless ambao wameweza kuondoka na bao 1-0. Nimebahatika kuzungumza na nahodha kwa siku ya leo ambaye ni Sebu Beki Kistasa pale nyuma kwa siku ya leo. Anaweza kuzungumzia machache juu ya mchezo huu ambao ulikuwa wenye hamasa ya aina yake. Labda Sebu, mambo vipi?
Poa.
Mchezo kwa ujumla unaonaje kwa siku ya leo?
Mchezo ulikuwa mzuri tu. Na sisi tumejipanga na kama tulivyoagiza ndio tulivyokuja kufanya hapa uwanjani. Tumejipanga sana.
Sebo, mkiwa nyumbani kuna ile sheria nyumbani na ugenini, unahisi kwamba ushindi mwembamba wa bao 1-0 labda unaweza ukawapa changamoto kwenu labda namna moja au nyingine kuweza kupiga hatua ukizingatia ushindi ni mwembamba?
Ushindi wa goli moja kwetu sie ni mzuri kwa sababu timu tunacheza nayo sio nzuri kiivo, nyepesi, na sie tunacheza kwa ari, tunajituma kwa sababu tumekuja hapa kushindana na hatujaja kucheza kwamba kuja kuonesha ustaa nini. Sisi tumekuja hapa kujituma na tunataka kuchukua kombe mwaka huu.
Nikwambie kwamba tusubiri ngo ya pili na nikushukuru sana.
Haya, asante sana.
Naam, huyo alikuwa ni Sebo ambaye ni nahodha wa timu ya Jobless ambapo kwa siku ya leo ameweza kuondoka na ushindi wa bao 1-0, lakini bado tunayo fursa ya kuweza kuangalia upande wa pili kwa upande wa BEKA Combine, labda wana kipi cha kuzungumzia mchezo huu baada ya kupoteza kwa bao 1-0. Mtazamaji, maiki yangu na mkabidhi captain kwa upande wa BEKA Combine ambapo leo ameweza kukubali kichapo cha bao 1-0. Labda mchezo kiujumla, nahodha, umekuwaje?
Mchezo ulikuwa mzuri, tunashukuru Mungu, isipokuwa tumedelay tu kufungwa. Haikuwa kwamba wametuzidi labda wamefanya nini, lakini ilikuwa mchezo kama mchezo, kwa sababu mpira wa miguu kuna mashindano watu wawili, wote ni wanaume. Kwa hiyo wamepata nafasi katika dakika 45 za pili wameweza kutumia. Kwa hiyo tumekubali, lakini mechi ijayo itakuwa kuna kimbinde kidogo.
Kama ulivyosema mechi ijayo kutakuwa kuna mbinde kweli kweli. Labda na mimi niweze kuwekea mkazo hapo kwamba ushindi wa bao moja niweze kusema kwamba bado nafasi mnayo ya kuweza kufanya vizuri na kupindua ile meza na badala yake kuweza kupiga hatua nyingine ukizingatia ligi na zingatia sheria ya nyumbani na ugenini. Labda una kipi cha kutuambia katika mchezo ujao?
Labda cha kukwambieni, labda katika mechi ijayo kuwa ataondoka tu ilivyo isivyo, Jobless ataondoka kwa sababu naamini mechi ijayo nitakuwa nimejipanga zaidi. Leo kidogo ilikuwa kuna mistake za hapa na pale, lakini mechi ijayo naamini majeshi watakuwa uwanjani, MP kifupi.
Unahisi mistake hizo, makosa hayo labda wapi ambapo mmekosea kwa siku ya leo?
Makosa ambayo tumekosea kwa siku ya leo ni katika sehemu ya defense. Tumekosea tukafungwa goli.
Nikushukuru sana nahodha.
Asante pamoja na.
Na mtazamaji wa Nyanga TV, huyu alikuwa ni nahodha kwa upande wa BEKA Combine ambapo wameweza kupokea kichapo cha bao 1-0 dhidi ya Jobless, mchezo ambao Jobless walikuwa wakiwa na advantage ya kuwa nyumbani, wameweza kushinda bao hilo 1-0. Bado nafasi wanayo BEKA Combine katika mchezo wa pili ambao watakuwa wao ndio wenyeji wa mtanange huo ambao utachezwa siku za mbeleni. Na mtazamaji wa Nyanga Sport TV, pia tumepata fursa kuzungumza na mashabiki kwa upande wa BEKA Combine ambapo wameweza kupokea kichapo cha bao moja. Labda shabiki, ulikuwa mwanzo hadi mwisho wa mchezo huu, mchezo kwa ujumla uliuonaje?
Mchezo mmeuona mzuri tu, tumecheza uzuri, sema tu wamaliziaji wetu wabovu.
Wabovu kivipi?
Striker zetu mpira wanacheza nyuma sana, kati haweki mpira.
Labda una kipi cha kusema kwa timu yako BEKA Combine katika mchezo wa marejeano?
Cha kusema waje beki, watafute beki wengine wazuri, beki mbovu zinapotea na kati hapo aanzishe Boriga. Ule muona aliingia kipindi cha pili, alopiga mpira alikuwa na nini?
Asante sana shabiki.
Poa poa.
Huyo alikuwa ni shabiki wa BEKA Combine ambapo akizungumzia uhalisia ambapo amekuwa akitoa labda chochote juu ya viongozi ambao wanahusika katika kilabu hii labda kuweza kufanya marekebisho hapa na pale. Unajua tena mashabiki wanakuwa hawakosi tambo tambo na lawama dhidi ya viongozi wa vilabu, hasa pale timu ambapo inakuwa na mwelekeo sio kwao. Wao wanatarajia kila siku mambo yawe mazuri, lakini ndio hivyo, Heshima ya mpira, familia ya mpira ni kushinda, kufungwa ama kutoka sare. Nikwambie sina la ziada. Mimi ni Isaka Mohamed na nikukumbushe kuwa usisahau kusubscribe channel yetu kwani tupo mwanzo hadi mwisho wa mashindano haya ya COCO Sport mwaka 2020. Nyuma ya kamera ni Salum SK. Asante kwa kuwa nasi.